Hivyo mbona unajivutavuta? Sasa huko tunakokwenda tutafika saa ngapi? Eh, Joshua. Eh, ndo niko njiani nakuja na waifu. Eh, sasa sikia mwanangu, heshima ndo inatakiwa hapo tunapofika hapo. Hiyo meza muichafue na bia za kutosha. Eh, mdudu wekeni kilo 10 pale. Eh, nataka na Hennessy mbili pale, ili yoyote atakayepita kwenye meza yetu aseme yes, na wapite na kibango. Yaani mimi nitakapofika wakie kibango kisome pale, Mheshimiwa Edi. Eh, basi haina noma. Sasa hivi hivi ndio tunakuja. Niko nimerequest usafiri hapa, subiri ufike. Chap. Poa. Ah, si hao nao wa kurequest wanachelewa.
No. Amani, sikuingilii kwenye maamuzi yako, sikupangii kitu unachotakiwa kukifanya, lakini unachofanya sio, mume wangu.
Uh-huh. Sio kitu gani kukupelekesha uwai tutoke kwenda kwenye starehe?
Wala hakijaniuma kuhusu kunipelekesha mpaka kufika hapa. Kinachoniuma mimi, mume wangu, tunakaa kwenye nyumba ya kupanga. Sasa hivi unawapigia simu marafiki yako wachafue meza, waweke Hennessy, ingalikuwa hata kiwanja hatuna, mume wangu. Hiyo hela unayoenda kuichafulia meza, ukiwekeza kidogo na kidogo, huoni kama tutapata kiwanja? Kwa nini unakuwa unakumbwa na vitu vya ulimwengu? Kwa nini unakuwa unakumbwa na vitu vya kupandikizwa? Sifa zitakupeleka wapi, mume wangu? Najua unataka uende ukachafue meza kwa ajili ya kujiweka wewe uonekane huko mbele, kitu ambacho sio sawa. Wewe unakaa kwenye nyumba za kupanga, wenzako wanakaa kwao ndani ya geti. Unajisikiaje pale wewe unapopata sifa za kuweka kuchafua meza, wenyewe ukitoka wanakung'ong'a? Utaweka wapi sura yako kipindi pale ambapo maisha yako yote yameishia kwenye nyumba ya kupanga na watu kucheka? Sijapanga kukupangia, ila napanga kukuelekeza.
Eh, Joshua, mmeshaagiza? Ah, hiyo bili itakuwa juu yenu bana. Mimi siji. Sitaki tena starehe. Twende ndani wife.
Nashukuru mume wangu kwa kunielewa.